Zoezi hili madhumuni yake ni kutoa elimu mlango kwa mlango kwa ajili ya wafanyabiashara wa mkoa wetu, kuhakikisha tu kwamba elimu hiyo ya kodi inawafikia mahali walipo kwenye maeneo yao ya kazi. Pia tunapenda kujua changamoto zao, napenda kujua mambo ambayo yanawatatiza kuhusu ulipaji wa kodi na kuhusu mamlaka ya mapato kwa ujumla. Tumepita, tumeona na tumesikia changamoto zao na tumeona kwamba wana haja sana ya kufahamu elimu hii ya kodi. Wito wangu kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Kigoma na wilaya zake, ninaomba tu waweze kujifunza na waweze kutii sheria, hasa sheria ya matumizi ya mashine za EFD. Waweze kuzitumia kabisa kwa ufasaha zaidi ili watunze kumbukumbu zao vizuri kwa ajili ya makadirio ya kodi na kwa ajili ya ulipaji wa mapato ya serikali. Kwani kwa kutumia mashine hizo serikali itapata mapato yake halali na wenyewe watapata faida zao ambazo wanataka kuzipata katika biashara yao.
Kwa kweli kuna mambo mengi ambayo nimejifunza katika ujio wao. Moja kabisa ni kuhakikisha kana kwamba hawa watu ni waaminifu sana, tofauti na watu ambao wale walikuwa wametujia, wengine hawaeleweki, hawajitambulishi wametoka wapi. Tunajikuta kwamba tunashinda kuwaelewa ni watu wa namna gani, lakini wametoa wosia wao, wasifu wao, na tumeonyesha dokumenti zetu, na tunashukuru sana kwa ujio wao. Hivyo tumeelimishwa kwamba ni watu ambao ni sahihi. Hata ukiangalia muonekano wao na mavazi yao waliokuja nao, wamejitambulisha hao ni nani na jezi zao zinaonyesha ni watu gani. Kwa kweli mimi nawasa hata watu wa Kibirizi, aidha wafanyabiashara wote wa Kibirizi, mtu yote anapokujia ofisini lazima awe kwanza atoe wasifu wake, yeye ni nani. Akishatoa wasifu wake ni nani, ametoka wapi, basi kama una uhakika na wewe ni jasiri na unajiamini, mueleze kero zake, mueleze mimi ni nani, nimetokea wapi. Haya, baada hapo hakuna kitakachokuwa kimeshindikana.
Mimi nimefurahi kwa watu wa TRA kuja kututembelea kutokana na masuala ya kulipia mapato. Wamesema kitambulisho cha shilingi 20,000 kwa mimi hakifai. Hicho kitambulisho labda kwa wanalipa na watu ambao wanaolipa kwa shilingi, wanaolipa wanauza biashara ndogo ndogo kama ile watu wenye kuuza maaskirimu, wenye kuuza karanga. Kwa mimi nimeambiwa niende TRA nikaonane na wahusika wanikadirie mapato yangu, nitakuwa nalipa shilingi 100,000 kwa mwaka, ninaweza nikalipa kwa hawamu hawamu. Kwa kweli kwa hilo swala mimi nimelipokea vizuri na nimeridhika nalo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.